Mishale huyu huyu, tutataja timu nzima. Dede, tushazungumza sana mimi na wewe sana kuhusiana na hii timu yetu, lakini bahati mbaya
Na ilikuwa haijaanza kupoteza kipindi ambacho unaweka tahadhari.
ilikuwa bado pale, kwa majibu yamepatikana. Sasa akaambiwa waliokuwa wananitukana waniombe radhi,
Umerudi sasa.
kaambiwa waliokuwa wananitukana waniombe radhi. Football always ni mchezo wa wazi. Mtu mwenye kujua mpira akiangalia pale anajua pale kuna shida. Mimi shida niliona muda mrefu
Na uliisema.
na nilisema, lakini baadhi ya watu na miemko ikawa maneno mengi huku na huku huku na huku na huku. Mwisho wa siku tukaamua tukukaa kimya, lakini tunatamani kusema mengine zaidi, lakini tunaogopa kwa ajili ya usalama wetu. Lakini tuna shida kubwa, lazima timu ikae, technical staff ikae, viongozi wakae, wajitathmini.
Shida kubwa ipo wapi?
Wachezaji wote, wachezaji wote. Dede, niliwahi kukwambia haiwezekani mchezaji analipwa milioni 20 anashindwa kuitolea timu jasho na damu. Niliwahi kukwambia wewe, mwalimu ana shida gani na Shomari Kibwana?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, majibu hatukupewa mpaka leo, tukatukanwa. Wengine wakaenda mbali wakasema sisi ni mamluki. Wengine wakaenda mbali wakasema si mimi natumika na Simba. Lakini jana nimeona watu wengi wanaongea, wanauliza kwa nini Shomari hajacheza. Sasa wasiangalie mchezo wa jana tu, waende michezo yote ya nyuma. Kwa nini Shomari hachezi?
Na yuko fiti.
Jana nimemwona mwalimu kamweka kwenye benchi la ufundi. Jana. Kuna shida. Kuna shida. Mwalimu umeshaona umepotea. Dennis Nkane kakata upepo. Una namba 2 yako asili. Kwa nini umuingizi? Unakumtoa Dennis Nkane unakwenda kumuingiza nani? Baleke. Maana yako nini? Unamwambia Dickson nani? Huyu nani? Shwaboy naye akacheza namba 2. Wewe umeonea wapi?
Kwa mwalimu kiujumla aliumba hapo kwenye hesabu zake.
Kama kuna mwana Yanga naamini mwalimu wa kuimba ule mchezo, ana mtazamo mgumu sana. Mwalimu lazima akae ajitathmini, aone ni wapi anapoelekea. Na mimi nampa tahadhari sana mwalimu Gamondi. Timu yetu tunaijua. Mwalimu Nabi alitengeneza ufalme mkubwa sana, lakini kuna kipindi ilifikia akaekewa na mabegi yake tayari kwenda nao Tunisia.
Na kabla Keni ile.
Wewe unakumbuka? Hili liko karibu kwa Gamondi.
Kitaalamu tunasema amekalia kutikavu.
Bila shaka. Huwezi.
Kwa sasa hivi ameanza kuandaa na mabegi kabisa.
Huwezi kama una kila ina kariba ya mchezaji alafu mchezaji anashindwa kukupa unachohitaji. Always timu yoyote duniani mwanga wa kwanza ni kocha. Angalia kule Real Madrid. Mwanga nani sasa hivi? Carlo Ancelotti. Na amemwambia tafuta timu. Sio inawezekana mtu kwa wiki tunalipa bilioni alafu timu tunafungwa 4, tunafungwa 3. Maana yake ni Gamondi ajitafakari. Gamondi ajitathmini. Anang'oka.
Aandae mabegi.
Anang'oka. Huwezi.
Lakini mapema mechi mbili tu.
Babu, kwani Manchester imecheza mechi ngapi? Sisi tunadukua kutoka kwa wenzetu. Tunaangalia namna wanavyocheza. Tunaangalia namna wanavyoendesha timu zao. Na ndio maana unaona klabu kama Yanga imekwenda kuchukua ufanisi kutoka Sevilla. Sio, umeelewa? Gamondi ajitafakari. Gamondi ajitathmini. Mimi naijua Yanga, Gamondi atang'oka akiendelea na kiburi.
Dosa.
Anang'oka.
Yanga haina kona kona.
Uwezi, una kila kariba ya mchezaji, timu haipati matokeo mechi mbili mfululizo. Wewe tangu ione Yanga inarudi kwenye utawala GSM ushapoteza mechi mbili mfululizo.
Lakini tuzungumzie performance ya baadhi ya nyota kama Stephane Aziz Ki wale nyota, lakini pia tukizungumzia safu ya mbele ya ushambuliaji, watu wengi sana wamekuwa wanaipa shutuma. Wengine wameenda mbali wakishauri. Wapo nyota ambao wanaonekana kwa sasa hivi wapo kwenye performance nzuri kama Pacome pamoja na Chama, lakini anapangwa zaidi, anapewa sana nafasi Stephane Aziz Ki.
Ndio maana nikakwambia Dede, muhanga wa kwanza kwenye timu yoyote duniani ni kocha. Na ndio maana nikakwambia Gamondi akiendelea na kiburi chake anaondoka. Haiwezekani Pacome anacheza vizuri afu anakwenda kumtoa.
Haiwezekani mechi 9 Azizi haja deliver kwenye michezo. Bado unaendelea kumwamini. Angalia Erik ten Hag amemsajili Antonio pesa kibao paundi 100. Paundi milioni 100, analeta utoto, kafunga kitambara cheusi, kampiga benchi bwana mdogo. Sasa hivi ilipofikia, tukubali tukatae, Stephane Aziz Ki anahitajika benchi.
No doubt.
Kama kuna mwana Yanga anakataa akatae. Lakini kimtazamo wangu hivi sasa Azizi anastahili nini? Benchi. Aende akajifunze. Wewe mchezaji uwezekani unashindwa ndani ya dakika 90. Dakika 70 unazopewa unatoka kwenye benchi unakuwa wewe kocha. Maana yake nini? Si unashindikiza? Maana yake si unajua zaidi? Ampige benchi yule. Mechi hizi atarudi na nidhamu.
mbili Watu wengine jana kwenye kijiwe kimoja nilikopo kwa sababu bwana Azizi ni mchezaji ambaye labda akiwa na competition inakuwa kama inamuasili, kama anaogopa zile bato, manake wakatoa na numbers, lakini pia kipindi ambacho alikuwa na Fei Azizi alikuwa anashindwa ile kushine ambavyo kama alishine ambavyo akiwa mwenyewe. Msimu huu ameletewa mtu kama Chama mpaka sasa hivi kwenye mechi 9 akiwa na assist 3 na goli 1, anashindwa tena kushine mpaka kwenye mechi hii ya 10. Ni sahihi?
Dede yatazungumzwa mengi, lakini Gamondi anahitajika kuwa na roho mbaya kwa Azizi. Wachezaji wangapi wakubwa wanawekwa benchi? Nyie hamuoni?
Unaona?
Hakaya mpige benchi. Kina Duke Abuya anafanya nini? Kina Pacome wanacheza dakika chache, wanaonyesha kwamba wanahitaji kuipambania logo ya klabu. Wanaonyesha wanahitaji matokeo. Tumemng'ang'ania, tumetumia pesa zetu kumbakisha Stephane Aziz Ki. Haya ndo malipo yake. Haya ndo malipo yake. Watu wengi wanaogopa kumwataki Aziz Ki. Lakini for sure Aziz Ki ameshuka kiwango.
Kwenye asilimia 100 ni asilimia ngapi labda ameshuka kiwango kwa jinsi ambavyo unamuona?
70. Misimu iliyopita ya Azizi mpaka dakika hii yeye alikuwa anaongoza kwenye kinyang'anyiro cha tuzo. Sasa hivi yuko wapi? Wewe unamuona kwenye tuzo gani sasa hivi? Wewe sasa hivi Aziz Ki utamfananisha na Charles Ahoua?
Huwezi kufananisha?
Namba, angalia namba. Football si mchezo wa namba. Kaangalie. Charles Ahoua ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Ana assist ngapi?
4.
Akipewa MVP wa ligi unakataa?
Unamuona kwenye safari ya MVP bwana mdogo kwamba anaweza akachukua.
Ligi ishe leo. Dede, ligi ishe leo sasa hivi. Charles Ahoua anakuwa MVP wa ligi. Yaani haina hata kelele, haina hata kona kona. Charles Ahoua anakuwa MVP wa ligi yetu.
Na watu wengi imewashangaza, ni msimu wa kwanza bwana mdogo.
Ndio karibu mchezaji bora, mchezaji mzuri.
Watu walimbeza sana, hasa nyinyi Young Africans mkasema MVP huyu wa mchongo.
Sisi tuko tofauti. Kuna wengine upande wetu kazi yao kupiga vigelegele, kuna wengine kazi yao ushetani, si wapo hao? Sasa watakuzungumzia ubora wa mchezaji.
Kuna watu wengine nyinyi watu wa boli sasa ndio mnamkisema maono yenu.
Wewe unapewa mic unapiga kigelegele.
Unapewa mic?
Unapiga kigelegele.
Bado uteme madini.
Zungumza tatizo la timu. Zungumza ubora wa timu. Timu mara nyingi na nyakati mbili. Nyakati nzuri na nyakati mbaya. Ikiwa ni wakati wa nyakati mbaya zungumza. Unapewa mic unapiga kigelegele. Unachukua klipu za watu unakwenda kukosoa. Eti huyu nani huyo? Sasa kiko wapi?
Mimi nataka nifahamu swali la mwisho kwa kuhusu Young Africans. Watu wanasema bwana uwanja ule wa Azam FC, Chamazi Complex umeanza kuwa uwanja ambao logistics zake zinakuwa ngumu sana. Lakini uwanja wa Azam nyinyi ndio uwanja ambao mmeshinda magoli mengi sana na mmeweka historia nyingi pale katika uwanja. Ni kweli uwanja ule umeanza kuwa mgumu kwenu?
Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana lakini mimi naamini dakika 90.
Huoni tatizo la uwanja?
Sio ni tatizo la uwanja. Dede, sisi tumechukua ubingwa mara 3 mfululizo. Uwanja wetu wa nyumbani uwanja gani?
Chamazi Complex.
Chamazi. Tumeshafuzu hatua ya makundi ya Champions League. Tumetumia uwanja wa nyumbani. Tushashinda 5-5 pale, tumetumia Chamazi kama uwanja wetu wa nyumbani. Leo anatokea mtu anakuambia uwanja wa nyumbani ni Chamazi tatizo. Wewe mnamuelewa? Haiwezekani. Tuboreshe timu, tuangalie tunakwendaje mbele. Kama tuking'ang'ania na haya mambo haya, hii hata nafasi ya tatu sisi itatufikia.
Nafasi ya tatu
itatufikia.
Itatufikia Dede.
Kwa mziki huu hapa wa Yanga.
Si unaona wachezaji wamechoka? Eh? Si nikuja kukupa nani maelezo kuhusu Musonda? Si unamuona jana anachokifanya? Hawa wachezaji lazima wajue na watambue kwamba kuna watu wanawatumikia.
Nyinyi hapa mnalipa kadi zenu za wanachama.
Yaani mchezaji ukisajiliwa usiamini kwamba wewe unamtumikia rais wa nchi, nani rais wa timu au mwenyekiti wa timu. Not. Wewe umesajiliwa kwa kutumikia mashabiki na wanachama wako. Si unanielewa Dede? Hey. Angalia anavyotufanyia. Jana kamsikize nani interview ya Gamondi. Amemwataki moja kwa moja Musonda na Stephane Aziz. Kama wao sio wao kukosa magoli na kukosa penalty, tusingepata haya mambo. Akazungumza tu mtoto mama ntilie dosa kutoka station.
Inakuwa shida.
Haiwezekani. Milioni 20 kwa mwezi. Wewe na kipa unatoa nje. Milioni 10 kwa mwezi. Sisi tunadaiwa kodi. Kodi 40,000 tunadaiwa. Tunapamba Night Club. Tunakwenda uwanjani usiku, tunalipia kadi, tunanunua jezi.
Na haki ya kulalamika.
Mimi nina haki ya kulalamika.
Mimi nataka nifahamu mnyama Simba Sports sasa ameshakaa pale juu. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi katika michezo 10 ikifunga.